Na kile kijiji kikaitwa, kilikuwa kinaitwa Magdala. Kwa hiyo jina likaitwa Mariamu wa Magdala.
This village was called Magdala. Now her name was called Mariam Magdalene.
Yaani biashara yake ilikuwa na brandi kubwa,
That her business was of a high brand, that it was known all over.
ilifahamika kote. Lakini alisikia habari za Yesu,
But she had the news of Jesus.
akafuatilia kwa kina.
She followed closely.
Na hata sasa ninaendelea hapa,
And these times when I'm proceeding here,
nawashukuru sana watu wa Majengo
and I thank the people of Majengo,
kuweka vipaza sauti hivi.
keeping these speakers
Tuna marafiki zetu ambao huwaoni hapa,
to the friends that we do not see here.
wako nje huko, lakini sauti zinasikika.
They are outside, but the voices are reaching out.
Yesu anayejua kuona moyoni
Christ, who knows to see inside the heart of a man, still he works with them.
bado anashughulika nao. Mariamu hakujitokeza waziwazi kama hivi, lakini alimsikiliza Yesu kwa mbali,
Mary did not come henceforth forward. She listened to Jesus from afar.
akakutana na Yesu amepagawa na mapepo
She met Jesus being filled with demons
kwa sababu ya ile biashara sasa imempagaza.
because of the business that she's been doing.
Yesu akamvumilia, akamtoa mapepo saba
Now Jesus took out the seven demons out of her without blaming her.
bila kumlaumu. Mtihani wa kwanza, Mariamu anasema huyu ni Farisayo wa namna gani?
The question asked, what kind of a Pharisee is this?
Huyu bwana ni tofauti sana huyu.
He is different.
Mariamu akaamua kuongoka,
Now Mary decides to be saved secretly.
lakini kwa siri. Ndio saa hii anavizia, naona Yesu ameingia nyumbani kwa Farisayo,
Now this time, she's taking a time to look at Jesus going in the Pharisee's house.
anatokea.
She comes forward, this time openly.
Temu hii ni waziwazi, Inategemea maisha. Heri uanze vibaya
It depends, you better begin badly, but you finish well.
ila umalize vema. Hai, inategemea wewe Ukristo wako umeanzaje.
I expect when did your Christian begin?
Lakini ninakutia moyo, hakikisha unatembea umalize vema.
But I encourage you, make sure you walk and finish nicely.
Mariamu alianza vibaya kwa kumfuata Yesu kwa siri, na baadaye akajitoa waziwazi, akatoa vile alivyokuwa navyo, akajitokeza msalabani, akawa mhubiri wa Injili.
She began badly, following Jesus in secret, and later she comes out openly. She comes with everything that she had. She comes to the cross. She becomes a preacher of the gospel.
Sister White anasema Mariam atakuwa mfano kwa wote waliokuwa wanacheza cheza katika dhambi,
Mama Ellen G. White says, Mary shall be an example to all who've been dancing in sin,
ambao hawakujitoa na kumfuata Yesu.
that did not devote themselves and come forward.
Yeye atasimama atasema, nalikuwa mwenye dhambi,
She'll stand and say, I was a sinner, but I responded to the voice that called me this afternoon.
niliitika sauti ya Bwana wangu mchana huu wa leo. Kumbe yule Farisayo, jina yule ambaye Mariamu alienda kufanya kazi kwake,
So this Pharisee, the Pharisee that Mary had worked for,
ndio maana alichukia sana.
because she was angry,
Kwa siri alikuwa ni yule Simoni mkoma.
it was this man Simon
Yaani alimtenza kwa nguvu, alimharibia future huyu binti.
decided to destroy the future of this young woman.
Kwa hiyo temu hii ndio maana anakuwa na jealous moyoni.
This is why the Pharisee was filled with tears in her.
Anapomwona anatokea anakumbuka ni kama dhambi.
As he sees the woman coming, Ellen White says,
Sister White anasema macho yanayotizama ndani.
the eyes that looks inside,
Mariamu anamtizama Yesu,
the eyes of Mariam looks at Jesus.
lakini Simon anamtizama Mariam.
Now Simon looks at Mary.
Anasema yale macho ya Yesu yalipomtizama Simon
As the eyes of Jesus laid on Simon, it was a warning.
likawa ni kemeo. Yaani dhambi yake aliiona na uovu na ujinga aliofanya pamoja na Mariam.
He saw the sin that this man had done to Mary.
Ndio la mwisho anamuuliza,
And the question comes,
hivi ni mtu yupi
what kind of a person,
akiwa na deni dogo akasamehewa, lakini akawa na deni kubwa akasamehewa?
when he has a lower debt, shall be forgiven? And that with a huge debt, forgiven.
Hivi unadhani ni nani atakuwa na shukrani ya dhati ya kweli?
Who do you think shall have a sincere gratitude?
Simon anasema ni yule aliyesamehewa zaidi.
Simon says, the one who is forgiven much.
Yesu akasema umejibu vema.
So Jesus said, you've answered well.
Ninamuuliza mtu mmoja hapa, makambi ya mwaka huu tunatamani kutembea tukimtumaini Yesu.
And I am asking one person here, the camp meetings of this year, we want to walk depending on Jesus.
Usiangalie nyuma, endelea mbele.
Do not look behind. Keep moving forward.
Kila mtu kuna namna alivyogaragazwa na kuumizwa na dhambi zinazomsonga.
Everyone has the way that has been hurt and destroyed with sin.
Usitazame wanadamu, hawatakusaidia lolote.
Do not look at the humans. They won't help you anything.
Nyanyuka, kaza hatua zako kwa Yesu.
Rise and make your steps fast forward to Jesus.
Yeye ni mwaminifu na wa haki.
He is faithful.
Alikufa kwa ajili yetu.
He died for all of us.
Adhabu ya amani yake ilikuwa juu, adhabu ya maisha ilikuwa juu yake,
The punishment of our lives was upon him.
na kwa kupigwa kwake sisi sote tumepona.
And for he being beaten, we are saved.
Asema alikuwa kama mwana-kondoo anayepelekwa machinjoni.
He was like a lamb who was being taken to be slaughtered.
Mbona nauliza tena hapa?
Now I'm asking again.
Praise team, ninajua mko hapa.
I know the praise team is around.
Njoni tusaidiane kuhubiri wimbo huu
Can you come close that we may preach together?
ili tuwaite wanaume na wanawake walioko hapa Majengo
That we may call men and women who are right here at Majengo.
na kutia moyo.
I'm encouraging you.
Ukisimama, anza kutembea kwa imani.
When you stand, make a faithful step.
Unasogea kidogo hapa mbele,
You just make a step fast forward.
sisi tunakusogeza kwa Yesu.
We are bringing you closer to Jesus.
Twende kwa Yesu, mimi na wewe.
Let's go to Jesus, me.
Twende.